Martin Luther King Jr. alizaliwa mwaka 1929 Januari 15, na kwa nchini Marekani kila mwaka inapofika Januari 17 basi huwa ni siku ambayo hakuna shughuli yote ambayo inafanyika kwa state, na wanafanya hivyo kama sehemu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake Martin Luther King Jr. ambaye alikuwa ni mwanaharakati aliyepigania haki za watu weusi kwa nchini Marekani. So siku ya jana Januari 17 ilikuwa hivyo, na tuliona mastaa mbalimbali kwa state, mastaa wakubwa na muziki, waigizaji walikuwa wakiposti picha za Martin Luther King na kama sehemu tu ya kumkumbuka kwa yale makubwa, ambayo aliyafanya, na ni act ambayo iliwekwa na Wamarekani wenyewe kumkumbuka kila inapofika Januari 17, licha kwamba alizaliwa Januari 15, lakini wanaitenga siku ya Jumatatu kama siku special kwa ajili tu wakiita MLK Day, yani Martin Luther King Day. Kuna hili ambalo limemkuta rais wa Marekani wa sasa Joe Biden kutokana na ile comment ambayo alisema June mwaka 2020, kipindi ambacho zilikuwa ni wiki kadhaa zimepita tangu George Floyd auawe na maskari huko Minneapolis. Na katika discussion hiyo Biden akazungumzia the way ambavyo smartphone zimekuwa na nguvu za kumobilize watu, yani kuweka pamoja na kufanya maamuzi kama ambayo waliyafanya, kufanya maandamano kupinga mauaji ambayo yalifanywa na maofisa usalama Minneapolis kwa kusababisha kifo cha George Floyd. Sasa katika maelezo yake Joe Biden akasema kwamba hata mauaji ya Dr. King, yakimaanisha Martin Luther King Jr., hayakuwa na worldwide impact, yani hayakuwa na madhara makubwa, yani watu kuguswa ulimwenguni kama ambavyo imetokea kwenye kifo cha George Floyd. Biden katika maelezo yake alisema kwa sasa kuna mabadiliko makubwa kutokea kwenye television na mpaka watu kuamua kufanya maamuzi kutokana na kile ambacho wanakiona kupitia kwenye simu. Kwa kilichotokea kwa George Floyd, unaweza kuona hii yote ni kutokana na nguvu ya smartphone ambavyo iliweza kuunganisha watu na imeweza kumbadilisha kila mmoja kuweza kuungana na kufanya maamuzi ambayo kwao waliona ni sahihi. Sasa kwenye hiyo siku ya jana ambayo ni Martin Luther King Day kwa nchini Marekani, video hii ilianza kusambazwa tena licha kwamba tayari ilitoka mwaka 2020, lakini sasa kwa siku ya jana ilianza tena kurudi kwenye mitandao ya kijamii na hii kuwachukiza watu wengi kutokana na kwamba Joe Biden kufananisha kifo cha Martin Luther King kukiona kama ni hakikuwa na thamani kubwa kama ambavyo ilitokea kwa George Floyd. Asilimia kubwa Marekani wameonyesha kuchukizwa na hiki kitendo cha Joe Biden, wengi wakisema ni kama hajamthaminisha Martin Luther King kwa mchango wake kwa Wamarekani weusi na kadhalika. Sasa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii via Twitter and Instagram, Wamarekani wameanzisha hashtag ambayo inasema Joe Biden is not my president, yani wakisema kwamba kwa kile ambacho alikisema Joe Biden kwenye ile comment ya mwaka 2020, wengi wamemkataa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwa sasa sio rais wao, na hiyo tu ni kutokana na kwamba video hiyo imesambazwa siku ya jana kwenye siku maalum ya Martin Luther King Day, yani kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake, na kwa Marekani kusimamishwa kwa shughuli zote kwa ajili tu ya kumkumbuka. Na kuwekea sauti hiyo umsikilize hapa rais wa Marekani Joe Biden kwa kile ambacho alikisema mwezi Juni mwaka 2020 na kuzua taharuki siku ya jana kwenye siku maalum ya Martin Luther King Jr. Hii hapa ni SNS Media Man.
But even Dr. King's assassination did not have the worldwide impact that George Floyd's death did. But even Dr. King's assassination did not have the worldwide impact that George Floyd's death did.